Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo jinsi yalivyotokea huko katika tunzo za TMA. Ikumbukwe tu kwamba tunzo hizi bwana zimetoka ni za mwaka 2022 kwenda 2023, which means kwamba hapa bwana serikali au Baraza la Sanaa Tanzania limewapa tunzo wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka uliopita, yani mwaka 2023. Na moja kati ya wasanii ambao walikuwa nominated zaidi ni Harmonize. Harmonize alikuwa nominated katika category 9, lakini kwa bahati mbaya amepata tunzo moja, umeona, ya msanii bora wa kiume. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz hakushiriki katika tunzo yoyote ile, lakini amepewa tunzo ya msanii bora wa kiume chaguo la watu. Lakini pia vile vile bila kusahau kwamba Zuchu pia ameng'ara kweli kweli katika tunzo hizi kwa kukomba tunzo 5. Mbosso ameondoka na tunzo pia vile vile kama msanii bora wa kiume kwenye upande wa Bongo Flava, na wasanii wengine kibao. Umeona bwana? Sasa Baba Levo alikuwa na complain kwamba Harmonize amekuwa nominated katika tunzo 5, na ndio maana akazungumzia kwamba baraza limekosea baadhi ya category kuweka na nini, na Harmonize hajazungumza chochote kwa sababu yeye amekuwa nominated zaidi, kitu ambacho kimefanya watu kukawa kuna misunderstanding, yani sintofahamu kwa namna moja au nyingine. Lakini baada ya Zuchu kuondoka na tunzo 5 usiku wa tunzo siku ya jana, ni kwamba imemfanya Baba Levo aseme kwamba haki imetendeka 100%. Yani baada ya kuona msanii wao amepata tunzo 5 na Harmonize kapata tunzo moja, Baba Levo amebadilika na kusema kwamba haki imetendeka 100%. Lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo na muziki ndio hivyo ulivyo bwana. So all in all ni kwamba hivyo haikuwa siku mbaya bwana, ulikuwa ni usiku mzuri tu kwa namna moja au nyingine. Sasa basi tunataka tuzungumze hapa kuhusiana na jinsi wasanii ambao wamejikombea tunzo zao bwana. Zuchu bwana amechukua tunzo 5, nadhani utakuwa nimeshakwambia ni kwamba Zuchu amechukua tunzo ya msanii bora wa kike wa mwaka, video bora ya mwaka inaitwa ile ngoma yake ya Mwambieni, mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava. Zuchu amechukua tena tunzo ya wimbo bora wa mwaka wa wimbo wa Kwikwi. Pia vile vile Zuchu amechukua tunzo ya 5 ambayo ni mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu. Hii ndio tunzo ambayo alichukua Diamond kwa upande wa wanaume. Umeona bwana? Haya, tukirudi Ntongoze, ngoma ya Rayvanny na Diamond Platnumz imechukua kolabo bora ya mwaka. Harmonize amechukua tunzo ya msanii bora wa mwaka, yani msanii bora wa kiume wa mwaka. Umeona bwana? Alafu kuna mtu anaitwa Best Male and Female Dancehall Musician, Baddest amechukua, pamoja na bidada anaitwa Diperato. Sawa? Okay, haya, mnenguaji. Ngoja twende hapo nikuelezee. Zuchu kama nilivyokuambia ameshinda tunzo 5. Wimbo bora wa mwaka ni Jay Melody, wimbo unaitwa Nakupenda. Umeona? Jay Melody amechukua. Alafu kwenye upande wa kolabo bora ya mwaka ni Tongoze kama nilivyokuambia, Diamond Platnumz na Rayvanny. Mwambieni ya Zuchu imechukua kama video bora ya mwaka. Rosa Ree amekuwa msanii bora wa kike kwenye upande wa hip hop, lakini Billnass amekuwa msanii bora wa kiume kwenye upande wa hip hop. Sawa. Alafu Kwikwi imechukua kama wimbo bora wa mwaka upande wa Bongo Flava, ngoma ya Zuchu. Mbosso amechukua msanii bora wa mwaka kwenye upande wa Bongo Flava kwa wanaume. Zuchu ni msanii bora wa kike wa mwaka kwa upande wa Bongo Flava, lakini pia vile vile Kontawa ni msanii bora wa kiume chipukizi. Umeona? Alafu kuna bidada anaitwa Gachi, msanii bora wa kike kwa upande wa chipukizi kwa wanawake. Sawa, huyu anaitwa Gachi, yeye amechukua kama msanii bora wa kike kwenye upande msanii bora chipukizi kwa upande wa wanawake, na kwa wanaume amechukua Kontawa. Au vipi bwana? Alafu DJ bora wa mwaka amechukua DJ Mami kwa upande wa wanawake. DJ bora wa mwaka kwa upande wa wanaume ni DJ Ali B. Nadhani umeelewa hapo. Okay. Na pia vile vile Mheshimiwa Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amepewa tunzo ya heshima ambayo mwaka jana alichukua Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna jamaa anaitwa Melody Mbasha, yeye amechukua tunzo ya mwimbaji bora wa kiume kwenye upande wa mziki wa dance. Lakini kwa upande wa mziki huo wa dance, mwimbaji bora wa kike amechukua Luiza Mbutu kutoka Twanga Pepeta, ya huyu ni msanii wa kitambo kweli kweli. Lakini pia vile vile Dulla Makabila amechukua msanii bora wa kiume kwenye upande wa singeli, na msanii bora wa kike kwenye upande wa singeli ni Mima. Umeona bwana? Haya, alafu Costa Titch marehemu huyo amechukua mwanamuziki bora wa Afrika Kusini. Alafu kuna Kiss Daniel huyu hapa amechukua kama mwanamuziki bora wa Afrika Magharibi. Lakini pia vile vile kuna mwanamuziki bora wa Afrika Mashariki ambaye ni Khaligraph Jones. Umeona hiyo kutoka Kenya.
Haya, kuna producer bora wa hip hop kwa mwaka 2022, huyu hapa ni Stukizi amechukua hiyo tunzo, na producer bora wa Bongo Flava amechukua Aba Process. Au vipi bwana? Aha, haya. Tunarudi kwenye mtumbuizaji bora wa kiume amechukua Sholo Mwamba kwa mwaka 2022, na mtumbuizaji bora wa kike huyu hapa amechukua Sarafina. Aha, mambo hayo. Haya, tunakuja tena kwenye kategori nyingine ni Hassan Doko, huyu ni mwimbaji bora wa kiume kwenye upande wa taarab, na Sabaha mwimbaji bora wa kike kwenye upande wa taarab. Lakini pia vile vile msanii bora wa kiume reggae dancehall ni Baddest, na msanii na dansa bora wa mwaka kwa upande wa wanawake anaitwa Angel Nyigu, na pia vile vile bila kusahau msanii bora wa kike kwenye upande wa reggae dancehall anaitwa Dipa Rato, na pia vile vile mwanamuziki bora wa kike kwenye vionjo vya asili mwanamuziki bora wa kike kwenye vionjo vya asili huyu hapa si mwingine tunzo ya mwanamuziki bora wa kike kwenye vionjo vya asili imeenda kwa mwanadada anayefahamika kwa jina la Elizabeth Malinganya, huku mwanamuziki bora wa kiume wa vionjo vya asili imeenda kwa Awilo Kidume kutoka Mbeya. Umeona bwana? So hivyo ndivyo tunzo jinsi zilivyogawiwa. Lakini hapa ngoja kwanza tucheki chapchap hapa, dansa wa kiume, dansa bora ni nani? Kwa sababu wa kike amepewa Angel Nyigu, wa kiume hapa sijamuona ni nani, lakini it is what it is. Kama umeona unaweza ukatukomentia hapo chini. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo matokeo yalivyotoka, na kila mtu amekuwa na mixed feelings zake. Kuna watu wanadai kwamba wamefanya hivi makusudi ili mradi tu hawa Wasafi wasiwe na ile tabia ya kujitoa au kususia tunzo kama ilivyokuwa kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo wamepewa tunzo nyingi sana, zimeenda upande wao kwa ajili ya hilo swala, yani kuhakikisha kwamba hawazisusii, yani wana next year nini wanajichanganya kama kawaida. Sasa Baba Levo amemshukuru, amempongeza Harmonize kwa kushinda ile tunzo moja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Baba Levo ameandika pale kwamba hongera sana Hamo, na nitumie muda huu pia kumpa pole Marioo, alipaswa kuchukua hii tunzo. Umeona bwana, hayo ndo mambo ya Baba Levo. Yani hata ile tunzo ambayo Harmonize amechukua kama msanii bora wa kiume wa mwaka, anaona kama vile alikuwa anastahili Marioo. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy. So wasanii wakubwa wote hapa Bongo bwana wamepewa tunzo moja moja. Au vipi? Wasanii wote wakubwa hapa Bongo wamepewa tunzo moja moja. Alikiba sijajua amepata tunzo kweli. Sina uhakika kama Kiba amepata tunzo kwa sababu tunaona wenzie wote huku wamezibeba. Hata Harmonize naye pia amebeba moja, Diamond moja, Zuchu tano, Rayvanny moja, lakini Alikiba naona hajapata hata moja. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.